ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Leo ndio siku huru katika tarikhi ya Islamu, ni siku haki idhihiriro na batili Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yondero nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam zidhihiriro. Leo siku kama hii ya tarikhi 12 Rabiul Awwal, tena ilekere siku ya Jumatatu za zila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumatatu yana usiri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabiloa Jumatatu ndio zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu ni siku ya aye walikopela risala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu ni siku ya aye fanyizo hijra kwenda Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu ndio siku ya aye komero Quba karibu na Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu ndio firo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya Jumatatu chikuza Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai uziza Habibur Rahman sallallahu alaihi wasallam tomele ijembi riwaya mbili moi hadiri ya kana ni siku ya minzazila sallallahu alaihi wasallam. Furahikila Mtume sallallahu alaihi wasallam kasiku ya zia ya zazila funga siku ya Jumatatu na sichirasheni sunna kama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama riwaya ya pili hadiri ni siku ya amali zitu hupelekwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni siku ya Jumatatu na Alhamisi hupenda kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kumbona mi muda amalia inapelekwa kwa amini katika ibada ya somo ya Mujitu pendo. Kimaliza ingine kasida ya akhiri ya kusomelela kullukum sallu alayhi wote winu hiyo chamurla na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi isajadire kullukum sallu alayhi, wote winu msalileni Mtume sallallahu alayhi wasallam kawingi hadire wayanalu albarakati kullu man wengine ugafa sallu alayhi wanakamura tena wayanalu albarakati upata baraka kullu man salla alayhi upata baraka kila mtu msalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wayanalu albarakati kullu man sallu alayhi, sio sharifu ha kullu man salla alayhi upata baraka kila humsalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tutapokea mara nyingine turekebishe inshallah. Wayanalu albarakati kullu man salla alayhi, humsalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tidhukuri ile rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni nyingi. Leo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, jamaa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidhukuri ile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, wala qadiri kamilisha mujitu msifiro wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam tidhukuri ile leo tutakudhukura mu'jizat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Chirangalile kina kubayino kwa yeye Mtume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Niyo farqi baina mu'jiza na karama. Mu'jiza ni mitume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala huwapa kwayo inakuwa aida kuonyesha kwao ni mitume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, maadamu adi hakadiri fanya hiyo mu'jiza. Na mujitu khadira kwa kirima maulamai ama auliyai ka karama jisayo pero mitume alulama warathatul anbiya jisayo pero awaje awa hupowa ni karama. Chirangale leo tasasi kudara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele chirangale hupo muujiza lamna gani wa Mtume Nabiyullah Isa na kabila waktiwe wantu walikuwa ni madaktari maforti tarafa maradhi na kila kitu pela fanyiza kama daktari tabiba wantu na kabila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mudaim pero wa rasula ila bani Israila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum ni ile miujiza kaayat za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr. Shtara walikoshtara urongo kishfanya kama chinyunyi hadire fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Tambua zote za mitume yafanyizo hawakhadiri ka nguvu zao illa ka idhni ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kishfanya kinyunyi ka urongo kikipusira kisi ka idhni ya Mwenyezi uruka chinyunyi shuruka. Kimaliza ya pili nini? Walikuwa ni madaktari wote waktiwe.
Wa ubri'u al-akmaha, hadire chiwapoza wana wazazilani mashe jifanya jisi kitufia marize peke mako daktari hata na jaribe kamo waliko hapatiri tatu. Hadire jingine ninio wal abrasa, waje watu wanayobarasiwa nayo viongozi waibadilishiro jisika kudra Mujitu subhanahu wa ta'ala watu wanaobarasiyo chiwafanye jisi Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwapoza. Wa uhyi almauta, nako chihayisha watu wafio chenda kabrini mutu muda miaka na miaka ye lawa simama ka idhni ya Mujitu kapapo madamu chilao kaichedie uhyi almauta nakurudile tena biidhnillah awajetatanyishiro wahade kwaye bauni Mujitu waye henda haisha ukoza watu ukoza ije kila kitu watatanyishire, lakini yemenewe hadire biidhnillah. Ama Nabiyullah Musa muujiza yake ila pela waktiwe na hapo watu wake wawaliko masahira wakuu wawaliko isa pela chitu zao tafanya kisitafuna tafuna sihiri kama hizo sio sihiri, lakini ni miujiza. Na kambilowa Mungu subhanahu wa ta'ala kitara wawaliko na Firauni waishe balani inageukamana mahala moi wewe zako nami kwenda zaka chilangale nani kwa alhaqi. Nabiyullah Musa awaje Firauni enzere wa sahira wakulu chiwaleto na kudaa kwa yeye Mujitu na kwa hata ndimi Mujitu ana rabbukum al-a'la ndimi Mujitu isa kiwadirkamanisha watu wabuyi wote inalangaloa nani kwa alhaqi, Nabiyullah Musa ama ni Firauni? Chambiloa chenda tuachifanya sihiri zijitu zina kinena kinena nini kila kitu Mungu subhanahu wa ta'ala hadira auhina ila Musa an alqi asaka latira lutilo wanaloluki wanalo bishne jisi bahari zimaifunguka. Firauni alikuwa mrasha na jeshi watu takriban 70,000 na hii hadira ni watu wa inna la mudrakun china kudirkoa chikiharikishile Shambia qala inna ma'i rabbi sayahdin kuna mmoja mimi kisa Sayyidina Abubakar ambaye Sayyidina Mtume ambaye Sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana. Na yeye Nabiullah Musa chuambia watu we inna ma'i rabbi sayahdin, mimi nayo mmoja niko na mmoja ndiye takutumulondila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kumwambia taraluti lako hilo biga bahari jisi takufungukila ndira luti fungula bahari yene maadamu qadir fechi biga tukhira mai soni lakini yebishire imfungukile ndira wapisile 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 mpaka kumela akhiri. Firaun na ile jeshi mrashize mrashize awajamalizi awataliko chimaliza Nabiullah Musa muda awa kwenye sihiri chimaliza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pia tena na taala lakini lutilo lakila luti eze stafile tafile zibitu hizo zote zao fanyizo stafile tafile awaje masahira wana iwo porti wahadire hii sio matezo ndisitakuba ikizido hadire fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun haqi dhihiri hapo na hizo mboko za wasfanyo itambila baada hapo faghulibu washizila hunalika wanqalabu saghirin. Fir'auni na wajana mrasho wadhulishile hapo jisi wabeno hata na kuije hadire ulqiya as-sahratu sajidin au masahira mkulu msujudi li Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. So hiyo Firauni kapo wahadire amanna qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kwa hiyo Firauni ile kwao wanamnusura kuonyesha kwa ile Mujitu awa wamamini Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Alhidayah min Allah wa ila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watomeka Firauni watile ka Nabiyullah Musa. Chimaliza chiangalie Nabiyullah Ibrahim kula utakatiza wa qulna ya naru kuni bardan mulo wangala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fanyia Nabiyullah Ibrahim kabiloa walipo wakati wingi katike kifanyiza ibada ndiye watu jisawa takuweka na risala mbele hata wakati wayo raha kile kama wakati wayo muloni ambila kuni bardan bardi ikiwa mtu bardi mara kualika maana tura ni kama ya condition taratibu wa salama tena tuyamanini mhafidhe Nabiullah Ibrahim na mhafidhie lazima mzima na kuyawata mudao na kupotezwa kabiloa hata iluke ya kuzimu isipita kipotele ndani mulo jisawu mkarimu lakini ingine ka kudra Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala lazima ama tiangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wantuwe waliko furti ka lugha la Charabu na balagha wawaliko furti wawaliko. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chimishikiliza Qur'ani ndiyo muujiza yiko daima ila yaum alqiyama, na jisawa chizileto kama shairi zao mtuwaletea jisio kabalagha na kwaite Qur'ani lugha la Kiarabu ajabu kirangale zinashimanyishiza Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan zina kurashmani والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا. لا لا، زينة الرحمن. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. زين وليوميته مجيب مكامية لتني موي تناني كمية kama qadira. Hiyo ni moi muujiza mkuu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza na kamilo Mtume sallallahu alaihi wasallam miujizaye ni lamnata yako moi kabla yaye kuzalowa yadhihirilo, yako mingine ye uko hai, yako mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam bayinile kwa yatakulawira miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya kanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ibashirila katika Qur'ani hasa baada kuzalowa Nabiyullah Isa ndiye rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad. Makahini wingi wabayiniro na alamati nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yezazila ko lazile na sujudo yezazila lazile manzine tinila Mtume sallallahu alaihi wasallam yezazila nuru ziwena hapo mpaka Sham zile nuru na kamilo suyo ya yezazila Mtume sallallahu alaihi wasallam mulo miaka 1000 chaabudilowa uzimire misalamu yapoteleka uso hapo zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye kuzalowa chimaliza msulo kamusoa na kabiloa aliko mbele ni maana ya yatima mama wawae pili chimaliza maana ya masakini ya yatima watu walikuwa na wao wachiwapa wake kenda kuamusiliza wake madurini kasa madurini kwa maana upata nguvu ziko hayawani minza mara ziloka mara zitifu kwa maana wa Mungu. Isa tena kabiloa watu wa ile kila moi ile teta maana matajiri teta maana matajiri kila mumtete kila mumtete sero ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sero ni Halima Saadia kila mmoja maana matajiri teta sero maana masakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtete wakatila mtare kama sema mtawakali timtare na kamiloa shukunda kichwa liko taabani dhaifu nini naye hata iziwa tajimlawa awaje walipovushia manzile safari wenenzele kumkana Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu peto manzile kapaku chinera kapaku iziwa ichimiera yechinusurika maana yechinusurika muile hapo zima ichingira baraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa muujiza mingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa chimaliza ye uko hapo mara nakhtizo na wana iye Sayyidina Jibril chimlaza chimatula kalbi chimtomora chimsafisha chimyeza nuru chimyeza ilmu chimtomora hizo hadhu shaitani na zingine na kamiloa hapo jisio wana wafakete hata wa Halima Saadia na watu ako mutu kama na mulo chimene Muhammad mutu na mulo jisi na kabisa Sayyidina Anas walikochimtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye mpaka mbele hizo alama zaye atila akabilo marane na siku yayo walikuwa katika mi'raji walikofungila kalbie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akala leo juayo kufanya operation na katuloa kuduro sindano takurazoa mimazi minini kila chitu itakra wakati kama mtanga kura, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo atila takumazi mui chimaliza nako takuduro sindano takuije ondoshee hapo kozele masuala ayo Isra na Mi'raji yemudishio mtu atila usio kwa hospitali udasuka usilawe Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo anzize katika rihlatul Isra wal Mi'raj. Yingine hapa inshallah takabila tutakapo moyo sikirageni kumkasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu mara zingine ukeshoa mpaka fijiri leo kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam shikabila kumkasa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimkaseni na kabiloa Allah Allah hapa chabiloa wassalatu ala man dhallalathu alghamama, sio katika kasida hiyo, wassalatu ala man dhallalathu alghamama nini yobe chitambule Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa Sayyidatuna Khadija ni mke tajiri, ni mkewe. Sasa yeye kunyoro yuko tajiri ndiye Kasize sifa sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye as-sadiqul amin, mbaramalida maminifu kila kitu. Hasa mtume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjana. Sayyidatuna Khadija shituma habari chimambira ndo yame na kulipo mahala zingine nitakupa zaidi na sulawe kufanya zami biashara. Chimtara chimpamali chimrashiriza ujana Maisara waliko kake chirashimana naye chilekela nakabilowa ikwa iwe hadi zaidi nakabilowa iwingu iliyo oyo Maisara na kuono iwingu iliyo na kwa rashawo kila mahali ile hosi chisonga ka hapa inasonga chenda ka oko dhallalathu alghamama maana imelelo ihosi ifanyilizo alghamama niyo wingu chisonga ka hapa inakenda chirunda ka hapa inakuruda chimaliza hadire Maisara mudasi shikomero hapo enzere Mtume sallallahu alaihi wasallam karete chini ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake karanta chini ya mtu na kambiloa chimaliza hapo walikomoi oyo Maisara enzere kula shishire kazize walikomoi rahibu waliko chibilo Nastur chimambira uyu Maisara chimambira ujekere uko chini ya mtu nani mambire ni mutu ni Quraishi lazile kakamui wa Maka lazilo mambire muti oyo tinike takaranta mutu illa ni mtume na huyu ni alama kwa yeye kwa mtume na kutamana kwa yeye mudaye takumoa na kumamina manzina yala zinakubainiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye kudhihira. Kimaliza watu wa Maka ambia Rasulullah sikhamina chonyeze chintu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamiloa miezi utitara chubiga mahala mbili kwa chigawe chimote jabalini kapa moyo kapa iqtarabat as-sa'atu ya kushine yuzi na karibu makafiri waenzele mpaka mezini wawene hadie mezi na alama kulu katika angaliza mahala mbili kumbe anaangaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam la nabii wengine sio lakini waje watu hapendikamina wengine wala ni sahira fortile ha hakhira kumamina maana wengine mujitu sio khairi sio alhamdulillah kaka muujiza zingine insha Allah nakabilo hizi na kudaratuni na kama nakuonyesha iko chimo muujiza alfeni za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi 10 tu hapo chonde ni masiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abi Dharr na kawada siku moja tena Mtume sallallahu alaihi wasallam uko Sayyidina Abubakari, uko Sayyidina Umari, uko Sayyidina Uthmani, nami niko hadire tete zijiwe saba katika riwaya nyingine zijiwe kenda hadire chishishishile andishe mkononi kake hadire zijiwe hizo zinamsabiha Mwenyezi zijiwe zinakoda zinamsabiha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hadire kistara Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkononi kwa Sayyidina Abubakari zinakinena msabiha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Chislala kimandike mkononi kwa Sayyidina Umari hadire zinakinena msabiha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Chimbekera mkononi kwa Sayyidina Uthmani zinamsabiha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fathu Makkah hadire waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ile dhihirile batili leo likuondoka na kamiloa tukile Kaaba ni kuru tena ni karibu nje jisikona hiyo ni karibu hiyo tena mudali takelo utakuona hiyo leo kama huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamiloa tete chimuti yanko ya waliko misalamu 360 tambiloa kila kabila, kila qaumu, kila watu wana umoja yao, umoja hapa, umoja hapa, umoja hapa. Na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba na fungula dhidi chichirekeza jisi hadi chiburubuka, chichirekeza chingine chiburubuka, chichirekeza chingine chiburubuka mpaka yamalize. Yana Sayyidina Bilal mpaka yamalize qul jaa alhaq wa zahaqa, chichirekeza mkono jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salamu na kuburubuka izimai, lekeza mkono jisi kaka la mita izimai inakuburubuka. Hadire yingine Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wardah na fungulo hizi zote zinakuonyesha kwa yeye mtume mujibu. Sayyidina Umar adire ndashmenye katika safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mtu wa Madurini. Mtume sallallahu alaihi wasallam pele dawa mambile uko tayari kwa awe na kusilima mambile mitakutambulai kwa awe bahaki nonyeza chintu taala pata kamina. Mtume sallallahu alaihi wasallam chia kuraishaka ije chimambile ishaka ndo Ishaka hiyo kapapo ifakata ichilawa na mihizizie kila kitu ichia shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Oyo mtu hapo hapo kapapo chisilima kihada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mishaka ikitumika Mtume sallallahu alaihi wasallam, majabali zijiwe kizishika zinamsabiha mujitu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza nyingine akamiloa moi Sayyidina Jabir hadi anashmenya na Mtume sallallahu alaihi wasallam madurini mahala chiko takuchintu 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 na kamiloa Sayyidina Jabir na kuhada takuchintu hapo madurini takumaliza inshallah. Sayyidina Jabir na kuhada madurini hapo chiko takuchintu naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na sula kingira choro hadi sula kingira choro Mtume sallallahu alaihi wasallam menami mtukuleje hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam chendra ishaka imoi chiyamura ichiyaka hapa imoi chinenda ichiyaka hapa ichimhafidha Mtume sallallahu alaihi wasallam chingira choro ni khabar dari Mtume sallallahu alaihi wasallam mishaka yanamtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika muujizati ziwaliko la mnatatu jadiru kabla yake kuzaliwa. Chimaliza muujiza zai mudai kwa hayi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko muujiza bayiniro ndio sitakuya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alama za kiyama bayinire. Yingine panzile katika Jabal Uhud. Jabali zimaishi shatetema kama haba na ije Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umejua ndio katika Qur'ani sio kama kalbi zitu. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin mutasaddian min khashyati llah. Mudayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'anun yamshi, ni Qur'ani na kinendo muda Qur'ani ipanziro ila jabali Mtume sallallahu alaihi wasallam rashmeyo masahaba Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari na Sayyidina Uthmani wawaliko hapo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam jabali inatetemo uthbut ya Uhud, tura Uhud hadire Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud hishpenda na sihipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambia Uhud na iwa nani uko yuko nabiyun wa siddiqun wa shahidani, uko yuko ni mtume, uko yuko ni siddiqi na mashahidi wawili hawakufa ba. Saidina Umar ni simba, nani tukadira kumkodhea jarabu za kufa? Na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa shahidi. Saidina Uthmani naye ni simba, pendo na mtume, rowele wanashika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nawe takufa takhilla siku takufa hufi jisita kufa shahidi. Saidina Umar akabilo iko mbele bayana hiyo mujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam dhihirisho Saidina Umar katika sala moyo katika dua za yadire moja nubla katika mui wa mtumeo hapa hali ni shahidi. Masahaba mbile yawe Umari yai isapa iwe dobla nkuru ndisinguvu watakuya wantu itakuyazita mpaka hapa kwaweta kubloa amiri mambile ni chintu na kipendela kilombela mi kuamina sula kufa mui wa mtume na kukufa shahidi. Nakabiloa file Sidna Umar umo karka nakhsalisho sala ya fijiri durilazisu durila mzimawe chimaliza yeye na masahaba wengine takriban saba filo. Sidna Uthmani mersheza jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kwa ito kufa shahidi sio ni moi karka zitu sitakuyo mustakbal kama ni wanafaki so kutambura sitakuyo. Nakabiloa Sidna Uthmani katika khilafa yake baada watu kwao meririshize kila kitu hadire sulile hata kuja mbila kesho funga tafutura nasi Mtume sallallahu alaihi wasallam no Mtume sallallahu alaihi wasallam no sena china Sidna Abubakari mambie kesho wewe funga masku tafutura nasi masku nakambilowa tasaye yena kusoma Qur'ani wachimesha waje maadui wachimtara wachimhalika katika Qur'ani mujitu menewe hadila aya ito yo mazie fasayakfikahumullah mujitu tutoshelezo au maana hiyo hakio kama mujitu subhanahu wa ta'ala na Sidna Uthmani fi ile hali na kusoma Qur'ani hali ye na kufungo kwa itafutura na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam dhihirire na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masulia iluitu mbele si wasi natakhallaq bi akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, pamba ruhu zetu na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kodhelo Mtume sallallahu alaihi wasallam isiwe ni kisa sura mtu kitiraka hapa kitomaka huko, lazima kudadharata maka huyu insha Allah binami takubadilika namna fulani jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama isfunga Khamisi nami kufunga, kama isfunga Jumatatu kufunga, Mtume aliko rahimu nawe kuwa, Mtume kibara malila nawe kubara malila, zote zintu sura za sishka sizo tarafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi na kudadharata insha Allah tidadharateni tashkumona Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu na shikatabira Kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani tasasi kufa kwa watu, kila mtu muona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu nashika tabia timuone Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Mujitu nashika tabia tidikamane naye fil firdaus al-a'la. Mujitu subhanahu wa ta'ala nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam jisazo dhihirilo zinadhihire katika kalbi zetu na mahaba yake inaingia katika kalbi zetu, zinaingire zinayele katika kalbi za wana wetu insha Allah. Nuru za Mtume zinayele katika majumba yetu. Kurba ziko zote Mujitu subhanahu wa ta'ala anatuondolela. Mujitu katika moyo wetu nazida amani, nafanya nazida barwako insha Allah. Mujitu nazida ilmu, Mujitu nakizidira shikamana pendana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.